For the public consumption. Gentleman is here.
Huu ni ukurasa wa Instagram wa mrembo aitwaye Mumbi Maina, una wafuasi 8200 tu, lakini una post 84 na huyu ndiye mrembo ambaye namzungumzia hapa. Tazama ambavyo anavutia, ni mrembo kwelikweli, na picha zote ambazo ameziposti ni za hadhi, yani anajua kujipendelea, na nikisema kwamba ni bebe ya kwenda hapo hairudi, inamaanisha hapa. Sasa namzungumzia mrembo huyo kutokana na hiki ambacho msanii kutokea 254 nchini Kenya Otile Brown kumtangaza kuwa mrembo huyu ni meneja wake, na hii ni hatua ambayo ameichukua Otile Brown baada ya kuelezwa kuwa tayari amekwisha kutemana na aliyekuwa meneja wake kwa muda mrefu tu aitwaye Noriega, ambao amefanya kazi kwa kipindi kirefu sana. So huyu ndiye ambaye anachukua majukumu kwa kupush muziki wa Otile Brown behind the curtain, na hii ni story ambayo imekuwa ni tofauti hasa upande wa mtazamo wa mashabiki wengi wakidai kuwa huenda huyu sio manager, huyu ni mpenzi wa Otile Brown, ama kama sio mpenzi basi ameamua tu kumpa mamlaka kama sehemu ya kumvuta, lakini kuna kitu ambacho baadaye anakihitaji. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Otile Brown mwenyewe wenye wafuasi zaidi ya milioni 2 alishare picha hizi kwenye posti hii, na huyu ni mrembo ambaye anaonekana hapa, huyu Mumbi Maina, na kisha kusindikiza na caption isemayo "Welcome our newest team captain", kisha kamtaga hapo Mumbi Maina, "Thrilled to have their leadership on board as we embark on exciting ventures together. Here's to collaboration, growth and achievement new heights." Sasa nakusomea baadhi ya comments za mashabiki ambao wanaamini ya kuwa kwa urembo wa binti huyu basi wanaamini kabisa anapaswa kuwa mpenzi wa Otile Brown na siye kujihusisha na masuala ya muziki kwa msanii huyu. Jimo H2100 akaja kushusha comment na kusema "Kikuyus have the most beautiful woman in Africa. Nobody can convince me nothing." Rosie Mzigedi akasema kesho utamwona na Brown Mauzo, ni kuwa wanamtania kutokana na baadhi ya urembo ambao amepita nao Otile Brown. Brown Mauzo pia amedate nao na wengine atakuzaa nao kabisa, na hata mrembo ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa Brown Mauzo, ilielezwa tangu mwanzo alikuwa na mahusiano na msanii huyu. Music Shelton akauliza huu ni manager ama ni manager, yani kwamba anawaza ni manager ama kuna kingine ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Fi Babe Girl akasema kwamba anakaa type yako kabisa, ni kwamba anafaa kuwa mpenzi wake. Joff Yesu akasema unajua mbona anacheka, hii ni maajabu, yani mwenyewe anashangazwa. Dylan akasema run it. Rachel akasema type ya Brown Mauzo kabisa, ni hapa watu wanamtania kwamba Brown Mauzo maybe huenda pia akamchukua kwa baadaye. Siren Serena akasema bro, achana na hawa maslay queen, focus. Michael the Making akasema kuwa ati sasa ndio meneja, akamuuliza na kusema hamwezi eka meneja kienyeji. Ni namna ambavyo wanazungumza ama wanavyotype watu wa Kenya kwa Kiswahili ambacho kwa uelewa, anasema kuwa ni kama amemvuta kumweka kama sehemu ya meneja, lakini kuna kitu ambacho behind anakitaka Otile Brown. So kuna ambao wameweza kupongeza kwa hatua hii kwa maamuzi ambayo amechukua kwa kumweka huyu kama manager wa muziki wake, lakini asilimia kubwa comments baada pia Nairobi Gossip kushare taarifa hii, wanaamini kwa urembo huyu binti Mumba basi so meneja, lakini pia wengine kwenye comments upande wa Nairobi Gossip post wanasema kwamba huenda wapenzi kwa mwaka 2024 mastaa wa kimuziki wameamua kuwapatia jina la meneja na sio kuwatambulisha kama wapenzi moja kwa moja. Tusubiri, hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.